Kwenye video namba 2 ya mafunzo yetu ya Adobe InDesign ambapo tutaenda kuangalia jinsi ya kucustomize workspace. Nilifuta kabisa, kwa hiyo tutaenda kuanza tena moja. Hatua ya kwanza tutaenda kwenye create new kama kawaida, na nishasema unaweza kuclick hapa, ukaclick hapa au ukaclick hapa juu. Hapa ukiclick hapa tofautiana na hapa, na hapa pia unaweza kuclick ukaenda new pia na ukaja, oh sorry, new, kisha ukaja new document au ukabonyeza shortcut yake ni Control N. Baada ya hapo utasubiria ifunguke document yako kama hivi na kisha utajaza taarifa. Kwa hiyo kama kawaida tutaenda haraka haraka, nitajaza hapa jina la ni mafunzo doc kama hivi. Lakini pia huku kipimo changu nitatumia millimeters kama hivi, na kisha hapa nitatumia ile 210 kwa 297, na huku nitakuja kuweka checked, nitaweka vile checked start page number 1, hapo itakuwa page 5, column gutter kama kawaida, margins pamoja na braiding, vyote vipo kama tulivyoseti kwenye video iliyopita. Baada ya hapo unaweza kushika hii hapa nani yako ukapeleka juu kama hivi, kama unatumia mouse ya kwenye kompyuta yako, ya kwenye keyboard ya kompyuta. Lakini kama unatumia external mouse basi unaweza kuscroll tu up kama hivi na kisha ukaja kama hapa hapa sorry, hapa kuna hii hapa sorry, kuna hii hapa ambapo save document preset, ambapo hii hapa ukiklik hapa save basi itakuwa tayari hapa utaandika jina. Kwa mfano hapa nitaandika labda mafunzo doc kama hivi, na kisha nitakuja kuklik save preset. Kwa hiyo itakuwa tayari ipo saved kama hivi, ambapo ukija hapa kwenye saved utaikuta imekaa kama hivi mafunzo doc. Kwa hiyo baadaye tukiklik inatupeleka moja kwa moja na tunaanza designing yetu. Kwa hiyo hapa mara nyingi sana by default ni pixels ambayo inasoma. Ukipeleka kwenye millimeters basi inakuwa 210 kwa 297 kama kawaida, na kisha tutakuja ku create kama hivi. Tukisha create tutakuja sasa kuanza ku customize workspace. Workspace ni nini? Workspace ni eneo ambalo unaweza kufanyia kazi ya kwenye program iwe ya Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe au tuchukulie program zote ambazo zinakuwa katika mfumo kama wa designing, editing na vitu vingine. Ni eneo ambalo unafanyia kazi ambapo kuna tools, kuna menu, kuna panel, kuna eneo la design na vitu vingine. Ukiangalia huku juu kabisa, hii hapa huwa mara nyingi saa hii huku unaona hapa kuna asilimia, hapa kuna, lakini hii huku ni program 2019. Ukienda program za mbele kidogo kama 21 kuendelea, huwa kuna baadhi ya changes unaweza kuzikuta. Utakuta hivi baadhi ya vitu vingi vimeweka huku chini kwenye status bar hapa. Kwa hiyo usishangae sana, hazina tofauti sana, wanarekebisha miundo tu namna gani iweze kuonekana. Lakini huku pia kuna hii hapa Adobe Stock ambao mara nyingi sana kwa watu waliolipia, Adobe Bridge ile kwa watu waliolipia, view option hapo namna gani iweze kuonekana, ruler whatever unaweza kuondoa. Kama hapa ruler inaonekana kama hivi, ukiclick hapa itaondoka, au ukitaka tena unakuja kuclick inarudi. Labda hapa utaki guides, ukiclick guides zitaondoka hizo ambao ni zile kule tunaita za kule zile tunaita imenitoka kidogo kwenye slug pale pamoja na zile zingine. Lakini pia kuna frame h ukiclick kama hivyo, kwa hiyo unaweza kuziacha pia ukaendelea kuzitumia kama hivyo. Lakini pia kuna hapa screen mode, unataka iwe vipi, preview, grid, slug, hybrids na vitu vingi, presentation na vitu vingine. Lakini hapa kui hapa tunaita menu bar. Menu bar ni menu ambayo inakaa vitu mbalimbali, ambapo kama hapa ukija unaweza kukuta kwenye new, opens, kuna place, export, kuweza kusave kwa muda, kusave moja kwa moja na vitu vingi sana. Kwa hiyo kadri tunavyoenda kuangalia, tutaangalia edit in option zake za do, undo, edit, in copy, quick apply, spelling na vitu vingine. Lakini pia kuna layout hapa, kuna type, kuna object, kuna table, kuna view, window, help. Sorry. Hizo zote ni menu bar ambazo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye shughuli zako za designing. Lakini pia mbali na hilo, huku chini kuna tool. Hizi hapa ni tool ambazo unaweza kuzitumia. Ukija kwenye tool hapa juu kabisa kushoto kuna vi icon vidogo vidogo kama hivi vinavyoonekana. Ukivikliki basi utaweza kuifanya tool zako zikae kama hivi. Hizi tool ambazo unatumia kuandika, kuchora na vitu vingine, kukata kitu, kuondoa kitu, vitu vingi sana. Hizi ndio tool, ni kitu muhimu. Nadhani kama tushafundishana, kama unajiunga na mafunzo ya Adobe Photoshop au Illustrator, nadhani unaelewa tunapozungumza tools ni nini.
Mbali na hilo pia huku juu kuna hapa sehemu ambapo document yako. Kumbuka hii document yetu ni 100%, lakini hapa inaonekana ni 47% tu ambazo tunaziona hapa. Lakini mbali na hilo, mbali na hizi tool, kuna kitu kingine huku kushoto tunaita hii ni panel, ambapo kwenye panel kuna property kama hivi. Property ni vitu ambavyo vinakuhusika au vipo katika hii hapa document yako ambayo umeandaa. Kama hapa inatuonesha ukubwa wa karatasi yetu, document A4, page ngapi, facing page, huku margins, pia adjust layout, hapa page namba ngapi tuliopo na vitu vingine hivi, guides, ruler na vitu vingine vyote vipo checked huku vinaonekana. Lakini pia ruler ukitaka kuondoa, ukibonyeza control R ruler yako itaondoka, ukibonyeza control R tena ruler itarudi kama kawaida. Na hapa kuna sehemu ya page ambayo inakuonesha kwamba kuna page ngapi. Kuna page ya kwanza ambayo ni hii hapa ambayo inakuwa ni none, page 1, halafu kuna master page ambayo za pili. Hivyo vyote tutaenda kuangalia huko mbele ni vitu gani hivi. Huku kuna CC library, mara nyingi sana kwa watu ambao wenye premium version ndio huku wanaweza ku access. Kwa hiyo inakuwa kitu kama hiko. Lakini huku chini kuna kitu tunaita status bar. Status bar ni bar ambayo inaonyesha kwamba mara nyingi sana hii ni bar ambayo inaonyesha hapa, inaonyesha page namba ngapi uliopo kama hivi. Lakini pia hapa kuna sehemu ambapo kuna next spread kwamba kama unataka uende page nyingine. Lakini huku pia kuna kitu kingine last spread ambapo ukikliki utakuja kwenye last spread, na hapa pia unaweza kwenda kwenye next spread, huku kuna last previous spread kama hivi inavyoonekana, ukaja mpaka page namba 1. Lakini hapa kuna basic working ambapo pre-flighting kama hivi hapa, ambapo tutaenda kuangalia huko baadaye ni vitu gani hivi hapa. Hivi hapa ni never saved. Hapa kama imejisave basi hapo itaonekana, kama imejisave basi hapo itakwambia kwamba hii document imekuwa saved. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vitu ambavyo ni vigumu sana. Lakini pia mbali na hilo kuna kitu kingine huku juu, ukija kwenye window. Window inakupa workspace yako iweze kuonekana namna gani, lakini pia kuna hapa pia ina sehemu ya Workspace ionekane vipi, ambapo tukija kwenye window kisha ukaja kwenye workspace na hapa ukienda kuna advanced kama hivi, ukikliki basi hapo itakaa kwenye advanced views kama hivi inavyoonekana. Hii hapa advanced huwa inatumika sana, wengi wanapenda kuitumia. Kuna advanced pamoja na essential classic ambazo zinakuwa unaweza kuziselect. Ukija hapa tena utazikuta kama hivi zinavyoonekana. Lakini pia unaweza tena kwenda kwenye workspace na kisha ukaja hapa ukaweka essential classic, ambapo ukiziweka essential classic kama hivi au advanced, hii hapa CC library unaweza kuclick hapa juu na kisha ikaondoka ikaja kupungua kama hivi. Lakini pia unaweza kuja hapa ukaclick advanced na inakuwa na option kama hizo, lakini advanced na inakuwa ni mzuri zaidi, hata mimi waga na appreciate sana. Lakini essential classic unapenda kutumia sana kwenye version za mbele zaidi. Kwa hiyo huku juu kuna option bar ambayo kama hivi inavyoonekana. Hii option bar mara nyingi sana kunakuwa na kila tool. Kwa mfano tool hii hapo umechagua selection tool, basi huku kutakuwa na option bar yake na vitu vyake kama hivi. Lakini hapo ukisema direct selection tool pia itakuwa the same, kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwenye video inayofuata namna ya kuweza kuanza kutumia pages zetu. Huku kuna page ambayo ukikliki utaona page zako kama hivi. Hapa ni layers ambapo ukikliki utaonekana kama hivi. Huku hizi hapa tunaita panel au palette huku. Pia kuna links hapo ukikliki zitaonekana, kama umeweka stroke kuna vitu vingine. Kwa hiyo kadri tutavyokuwa tunaenda kwenye designing, nadhani utakuwa unaona the way tunavyotumia. Hii ni video namba kwa hiyo hapa kisha unatumia advanced au unatumia hii hapa essential classic. Kwa mfano labda umekosea, njoo kwenye window kisha nenda workspace na baadaye ukija hapa mwanzo, ukija reset advanced, ukikliki itakuja kujireset na kuwa kama mwanzo, kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana umekosea kama hivi, umeleta hiki huku ukakikata kama hivi, labda umekuja tena hii hapa ukaiweka kama hivi, nayo ukaja ukaitoa huku, labda umekuja umeikata kama hivi, umekosea, nataka urudi kama mwanzo. Kwa utachofanya utaangalia kwenye document ambayo upo au workspace, kisha nenda click na nenda reset advanced kama hivyo, utakuwa umeshafanyia designing. Lakini ukitaka kutengeneza mpya, basi una click kama hivi, na kisha hapo kama kuna kitu ukihitaji unaweza ukiondoa na ukaja hapa kwenye advanced, ukaja kwenye hapo. Kama haioni hapa, basi njoo kwenye window, kisha nenda kwenye workspace, na kisha utakuja kwenye new workspace, ambapo hapa kwa mfano unaweza kuandika mafunzo kama hivi, mafunzo doc kama hivi, na kisha ukaja kuitumia hapo, utaweka checked na ukapress okay kama hivi, saved file cannot contain the following hizo okay kama hivyo, na kisha hapo mafunzo doc kwa sababu haitakiwi kuwa na nukta na vitu vingine. Kwa hiyo hapa kisha unaweka maneno tu, kisha utakliki na itakaa kama hivyo kwenye mafunzo doc. Kwa hiyo itakuwa kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kucustomize document yetu. Nje kuna mvua kidogo, ndio maana unakuta kuna asili ya kama kelele kwa mbali, japokuwa nadhani nitaziondoa kama zitabakia kidogo, lakini nadhani nitaenda kuziondoa kwenye Adobe Audition. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja, itakuwa tayari document yetu. Tumeshaangalia namna ya kucustomize workspace. Tukutane kwenye video inayofuata namba 3, ambayo tutaenda kuangalia kitu kingine kwenye mafunzo yetu ya Adobe InDesign. Fanya practice. Asante na nikutakia wakati mwema, na pale unapokwama hakikisha unauliza. Kwa heri.